Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa sawa kabisa kabisa.
Tabasamu kwa mbali. Semaji, kwanza hongereni kwa namna ambavyo hamasa zinaendelea so far, inakupa moyo kwa kiasi gani kuona mwitikio wa namna hii?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na wiki nzima ya mchaka mchaka, matukio mengi, matukio ya kujifurahisha, matukio ya kurejesha kwa jamii, matukio ya kuuza tiketi na hatimaye hii leo tunakamilisha tukio letu la mwisho la kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Hili ndio tukio letu la mwisho. Kesho tunakwenda kwenye maandalizi ya mwisho kwa maana ya reheso, na baada ya hapo moja kwa moja tunaingia kwenye Simba Day yetu. Tumekuwa na wiki moja bora sana na imezaa matunda. Leo hii Jumatatu tunategemea tiketi zote zitamalizika, kwa sababu zilibaki tiketi chache za mzunguko ambazo kwa kasi ya ununuaji wa tiketi tunaamini kabisa leo tunakwenda kumaliza. Nami nitoe rai hii kuwahimiza wale wote ambao wanahitaji kwenda uwanjani wanunue tiketi sasa, kwa sababu imani yetu ni kwamba tiketi hizi hazitafika kesho.
Sawa sawa. Ipi tofauti ambayo umeiona kwenye kasi ya mauzo ya msimu huu na msimu uliopita?
Ya, kasi ni kubwa sana, ni sana sana. Tukifanikiwa kumaliza leo, maana yake tutakuwa tumevunja rekodi. Msimu uliopita siku moja kabla tiketi zilikwisha. Msimu huu maana yake itakuwa ni siku mbili kabla ya tukio. Kwa hiyo msimu huu kasi imekuwa kubwa, na mimi imani yangu inaniambia kwamba kadri Simba Day inavyozidi kukua, inavyozidi kupata umaarufu, itafikia mahala tiketi zitaisha ndani ya siku mbili na itabaki kariban wiki nzima kabla ya kuelekea kwenye tukio, tiketi zinakuwa zimeshakwisha, sababu watu wanazidi kuamka, mwamko unazidi kuwa mkubwa, shauku. Yani sasa hivi kila mwana Simba anatamani kwenda kwenye Simba Day.
Sawa sawa. Semaji, nikitazama klabu ya Simba, mwitikio wa mashabiki ni mkubwa kwelikweli, hamasa zinaendelea kuonyesha namna gani hasa mnafanya kazi kwa bidii. Hivi tukizungumzia Simba ya sasa hivi inagusa kwenye thamani ya bilioni ngapi?
Sisi thamani yetu kwa mchanganuo ambao ulifanyika kwa ama tathmini ambayo ilifanyika miaka 8 iliyopita ilikuwa ni bilioni 20. Kwa hiyo hakuna badiliko jipya ambalo limefanyika hapo kwa maana ya tathmini mpya ambayo imefanyika. So tunapozungumzia sasa ni bilioni 20.
Bilioni 20. Lakini kuna klabu zimeenda mbali zaidi, bilioni 100. Semaji, unaziona kweli kwenye vilabu vyetu 16 hapa kuna klabu inafika bilioni 100?
Ndio wametaja wenyewe, sasa utabishana nao wao wenyewe vipi?
Lakini kwa jicho lako la kisoka tu bado.
Hapa wao wenyewe ndo wamejitaja hivyo. Sasa unawabishiaje? Yaani mimi wewe useme bana, mimi Betha thamani yangu ni 10,000, alafu mimi nikubishie na sana nakubishiaje? Si wewe tu mwenyewe
Huwezi kubisha, huwezi.
huwezi kubisha, wewe mwenyewe tu umekaa ukabana, acha nijidanganye namna hii. Sasa mimi sisi tunakubishiaje?
Kumbe wamejidanganya,
Kwa hiyo tafsiri ni kwamba wamejitekenya wenyewe.
Yaani sasa sisi wao wenyewe wameamua.
Wanasema ni mara tano ya hii bilioni 20.
Sawa sawa, haina shida, haina shida.
ila mnakubali kirahisi
Sasa tunabishana nini? Sasa tunabishana nini hapa? Yeye mwenyewe kaamua kujiwekea hiyo bei.
au mmejiweka kando kubishana uongo?
Sasa unakaa unabishana na watu wehu kabisa.
Ahmed Ally, kwani nyie kwa upande wenu mlikuwa na vigezo gani ambavyo mlikuwa
Ungeniuliza hilo swali miaka 8 iliyopita, sio leo.
Kwa sasa hivi nataka tuweke uwiano,
Leo sina majibu, miaka 8 iliyopita.
kwa sababu hiyo bilioni 20.
Leo sina majibu, ungeniuliza miaka 8.
Ngoja kwanza Ahmed Ally, taratibu taratibu.
Tumemaliza maswali.
Hatujamaliza sasa, hujatuambia unaingia ingiaje kusemaje kwenye Simba Day?
Msemaji Ahmed Ally,
Sababu jue sisi tumetoa tathmini yetu miaka 8 iliyopita.
Ni kweli?
Uje uniulize leo mlitumia vigezo gani? Leo kweli jamani?
wakati uwanja wa
Kweli.
Hapana.
Bunju wenyewe haupo.
Kweli leo jamani, kweli.
Kwa hiyo saizi inawezekana imepanda thamani yake.
Kawaida ya bidhaa inapanda thamani, hasa bidhaa inayokuwa. Ukiangalia Simba ya 2016 wakati tathmini inafanyika na Simba hii 2025 ni Simba mbili tofauti.
Tofauti.
Vitu vingi vimeongezeka thamani. Brand imeongezeka thamani, imekuwa namba 5 kwa ubora Afrika. Wakati tunatoa tathmini ile ya kwanza, Simba ilikuwa haiko kokote kwenye viwango hivi. Thamani yetu imepanda sana. Na ukitaka kuangalia hilo, angalia aina ya wadhamini ambao tunawapata hivi sasa. Kwa hiyo thamani yetu imeongezeka maradufu, lakini hatuko hapa kutaka kushindana na mtu yeye si thamani yake kiasi gani. Kila mtu atakaa ataji-evaluate yeye mwenyewe, basi natosha.
Kwenye hoja hiyo hiyo, Simba ni ya iko kwenye tano bora kwenye Afrika. Kipindi hicho nazungumza ilikuwa haiko katika nafasi hiyo. Value yake unaweza ukaizungumziaje na miamba ambayo iko pale juu?
Mimi nadhani mngejikita kuwauliza hawa waliotaja thamani yao sasa.
Kwako tujikite kwenye Simba Day tu.
Mimi na Simba Day. Sasa ukianza kuniuliza mimi ya mambo ya thamani na wakati mimi sijazungumzia hayo mambo ya thamani, nadhani mngeenda kuwauliza wao wenyewe.
Wanasema ukitaka kujua thamani ya pacha,
Nendeni tafuteni,
nguo aliyovaa muulize pacha mwenzie.
watafuteni, waulizeni. Sisi na hawa sio mapacha. Watafuteni, waulizeni thamani, wawape vigezo, mtapata tu. Yaani kwa hiyo msitake kulazimisha ya kule yaje ajibiwe huku. Yaani wao wataje thamani yao, alafu maswali yao nije
Ujibu wewe.
Semaji, tunaelekea kwenye
Semaje, ipi thamani ambayo wataipata mashabiki wa Simba Day?
mnakuwa mnanionea.
Mashabiki wa Simba ambao watakuja kesho kwenye Simba Day, kesho kutwa.
kuna surprise yoyote?
Thamani ya mashabiki watakayoipata.
Kuna burudani kubwa ambayo wataipata kutoka kwa wasanii, kwa wale wapenzi wa muziki. Tayari tumemtambulisha Mbosso kama main artist. Atatoa burudani kubwa sana na amedhamiria kutoa burudani ya kiwango cha hali ya juu sana. Nyote mnajua uwezo wa Mbosso, na ni surprise package kwa sababu haijawahi kuimba katika Simba Day. Mbosso ametimiza ndoto yake ya kuimba kwenye Simba Day na Simba Day imetimiza ndoto yake ya kuimbiwa na Mbosso.
Na Mbosso.
Kwa hiyo brandi mbili kubwa zimekutana pamoja na kufanya biashara. Na Mbosso hajawahi kuimba kwenye tamasha lolote la kimpira hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza anakwenda kuimba kwenye Simba Day. Na sisi kawaida yetu huwa tunawafungulia watu mianya. Kwa hiyo tunaamini baada ya Mbosso kuja kufanya unyama kwenye Simba Day, na yeye fursa yake ya kuimba kwenye matamasha mengine makubwa itafunguka zaidi, kwa sababu Simba Day ndio tamasha ambalo linakupeleka duniani kwa haraka. Dunia inakuona, CAF inakuona, nini FIFA wanakuona. Nitapa mfano mmoja mdogo mzuri tu. Baada ya Alikiba kuimba kwenye Simba Day, ndipo akapata shavu la kuja kuimba kwenye African Football League. Simba Day ndio ilimpa ile platform. Baada ya Zuchu kuimba kwenye Simba Day, ndiyo akapata platform ya kwenda kuimba kwenye fainali ya CHAN pale Kenya.
Ya CHAN.
Kwa hiyo Simba Day inakufungulia mianya ya kupata mashavu makubwa zaidi kwenye platform za kimataifa. Kwa hiyo na Mbosso vile vile akikamua ipasavyo, na mimi sina mashaka na ubora wake, atapasua ipasavyo, itamfungulia mianya mikubwa kweli kweli ya kwenda kuimba kwenye matamasha makubwa hasa ya kimataifa.
Mzunguko ndio sehemu ambao
Kwa hiyo hawa watu wategemee burudani kubwa, Lakini kuna Chino Wanaman naye anakuja kufanya balaa kubwa. Hakuna mtu asiyemfahamu Chino kwenye upande wa burudani, kwenye upande wa kuamsha, ana uwezo wa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini vile vile tuko na Joe Makin, tumechanganya ladha kidogo hapo na kumleta mtu wa hip hop, kwa sababu uwanjani sio watu wote wanapenda miziki laini. Wapo wagumu uwanjani pale.
Kama sisi hapa.
Kwa hiyo tumewaletea Joe Makini kwa ajili ya kuwapa ngumu wafurahie na nafsi zao. Kwa hiyo tuna mchanganyiko wa burudani wa namna hiyo. Kwa hiyo watu watakaokuja Benjamin Mkapa wategemee kupata burudani ya kiwango hicho. Lakini kama haitoshi, tuna watu wanapenda dance, tunao Twanga Pepeta,
Tari,
wataturusha mangoma yao makali makali pale. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwenye eneo la burudani wanasimba wategemee burudani ya kiwango cha hali ya juu sana. Lakini tukio jingine la kufurahisha ni mechi ambayo utakwenda kuiona dhidi ya Gor Mahia. Na Gor Mahia wanataraji kuwasili hapa nchini leo usiku. Kesho watafanya press kwa maana ya makocha wa timu zote mbili, ikiwemo pamoja na mazoezi ya timu zote mbili katika uwanja Benjamin Mkapa. Alafu Jumatano tunaamkia kwenye tukio. Kwa hiyo ukiangalia yako matukio mengine ni surprise, inaitwa surprise, inaitwa wow factor. Ni tukio ambalo hatulitangazi lakini litatokea uwanjani, alafu watu
kumbe hivi.
watashangaa. Kwa hiyo wana Simba waje kwa wingi uwanjani, waje waifurahie Simba yao.
Msemaji, kuna wachezaji wako national team. Mashabiki wa Simba wana
Mechi ya mwisho ya timu ya taifa Tanzania itakuwa ni tarehe 9.
Kesho, kesho.
Wakimaliza wanaingia kwenye ndege wanarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wapo kwenye timu ya taifa hasa ya Tanzania wote watakuwepo kwenye Simba Day, na wale wengine ambao wako kwenye mataifa yao wakimaliza mechi wanaingia kwenye ndege wanawahi Simba Day. Hakutakuwa na mchezaji hata mmoja atakosa Simba Day.
Semaji, hujajizungumzia wewe. Mara mwisho nilikuona ukiingia na ngamia pale Benjamin Mkapa. Vipi safari hii?
Safari hii nitaingia kwa namna ya tofauti sana. Na nikisema niwahadithie, hapana, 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 tazoea vibaya
Kidogo tu tugusie tu.
Au utaingia na toroli.
na watu hawatokuja kwa sababu tayari wanakuwa washapata taswira halisi. Lakini namna ambavyo nitaingia uwanjani itakuwa ni kwa namna ya kipekee sana na kwa namna ya mvuto sana.
hivi, tumebadilisha ile formula ya tai.
Na nimeshajipanga vya kutosha, na hii ndio interview yangu ya mwisho kufanya.
Ndio.
Baada hapa nahitaji siku 2 za kutulia, za kulamba asali, ya kunywa maziwa, kutulia, kunywa maji mengi, kuweka sauti sawa sawa,
Ehe. Acha
Kulala sana.
ili kulala sana. Umeongeza jambo zuri hapo, jambo la msingi hilo, kupumzika kwa ufupi, ili tukifika siku hiyo tarehe 10 sauti inakuwa kama kinanda na tiririka tu.
mashine na unguruma,
Ahmed Ally, umezungumzia kuhusiana na Mbosso. Ni tukio kubwa sana kwa msanii ambaye alikuwepo pia kwenye paredi ya Yanga. Maneno yale ya Mbosso ambayo alizungumza kwa hisia kama shabiki wa Simba, lakini alitumbuiza kwenye tukio la Yanga, iliwagusa vipi kama viongozi wa Simba mpaka mkahisi kwamba anastahili kuwepo kwenye tukio kubwa kama hili?
Alikuwa kazini, amepata riziki. Unafanyaje? Unamzuia kitu ambacho hakiwezekani.
hawezi kuzuia.
Wasanii ni wana maisha yao vile vile, na maisha yao ni kuimba ama kufanya kazi.
Kama ilivyo tu kwa mchezaji, anatoka timu hii anakwenda timu nyingine, lakini sehemu yake ya mapenzi inabaki pale pale.
Timu nyingine.
Yeye kwenda kuimba huku alikwenda kuimba, sisi wala hatukujali kwa sababu tuliamini yupo kazini. Sasa imefika sehemu ambayo anatakiwa kuchagua kazi na mapenzi, sijui umeelewa? Yaani huku kuna tukio lao na huku kuna tukio letu. Nadhani mmeona amefanya maamuzi gani ya kuja kuimba kwenye Simba Day.
Ina maana kama aliwakataa kule.
Na mimi wacha niwaambieni kitu kimoja. Ndoto ya kila msanii wa Tanzania hii ni kuimba kwenye Simba Day.
Ndio. Kama ilivyo kwa wachezaji.
Ndoto ya kila msanii wa Tanzania hii, ndoto yake ni kuimba kwenye Simba Day. Na hauwezi kuwa msanii mkubwa Tanzania hii kama haujaimba kwenye Simba Day.
Tegemea Harmonize siku moja akiimba Simba Day.
Kwa hiyo ndoto ya Harmonize, ndoto ya nani? Ya Mbosso imetimia kuja kuimba kwenye Simba Day, na rasmi tumemsimika kuwa ni msanii mkubwa.
Mbosso.
Kwa hiyo hilo halina mashaka. Alifanya kazi yake alikoenda kufanya, kamaliza, amekuja kufanya kazi kwenye timu yake ya maisha, na sio tu anakuja kufanya kwa sababu ya mapenzi, anakuja kufanya kazi kwa sababu ya mzigo mkubwa ambao tumempa.
Sawa sawa.
Mimi nimalizie swali moja tu afu nimalize.
Wewe tuendelee tu.
Kuna kipindi ambacho ushaonana na wasanii Meja Kunta ukaonana naye ulimkaushia kwa sababu ashawahi kushiriki kwenye matukio ya Yanga. Nikumbushe tukio pengine likuwaje mpaka ukashindwa kumsalimia Meja Kunta?
Kwanza ile ilikuwa ni Simba Day, na ile siku tulikuwa tunafanya rehearsal.
Rehearse.
Yes. Kwa hiyo alikuwa anakuja kuimba kwenye Simba Day na nilishasalimiana naye. Kwa hiyo pale sikuwa nasalimiana na yeye, nika kipande tu kamekatwa kwa ajili ya kutengeneza content, lakini hakuna shida yoyote. Na baada ile nafikiri ndio ilikuwa Simba Day yake ya mwisho. Baada hapo ndo akaanza kwenda kuimba kwenye timu nyingine.
Sawa sawa. Semaji, tusikuchoshe.
Nyinyi ndio mmechoka, mimi bado niko hai.
Kichwa kipo.
Kichwa vipi kichwa?
Kama mna maswali twendeni.
Kichwa kipo tayari?
Kutokana na ile clip ambayo ulizungumza kusema kwamba wewe umecheza soka nje ya nchi, lakini unakuja kukumbushia zama zako kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day, watu ni kama hawaamini amini hivi kwamba wewe una balaa pia uwanjani, wanaamini kwenye kusema tu uwanjani wanasema kwamba hamna.
Ya, kwenye Simba Day tutakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki. Wachezaji wa zamani watacheza mechi ya kirafiki na viongozi wa Simba vile vile tutacheza mechi ya kirafiki, na mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao tutacheza siku hiyo nikiwa nahodha, na watu wataona maajabu makubwa sana. Mimi nachoomba tu Mwalimu Fadlu asije kushuhudia hiyo mechi kwa sababu anaweza akashawishika kunisajili. Kwa hiyo
Dirisha si limefungwa sasa.
wewe linafunguliwa tu bwana wewe.
Dirisha dogo.
Sasa semaji vipi, kutakuwa kuna mgeni rasmi kwenye tukio hilo?
Ya, tutawajulisha nadhani kama sio leo jioni basi kesho mapema tutawaambia nani atakuwa mgeni rasmi katika tukio letu.
Semaje? Ya mwisho, dirisha la usajili limefungwa na Simba ndo amefunga usajili wake.
Sasa dirisha la usajili likifungwa automatic na wewe hata tukisema tunasajili tunampeleka wapi?
Naishi nayo.
Inamaanisha wale ambao wengine mmetoa kwa mkopo na wengine ambao mmeachana nao ambao hamjaweka wazi.
Labda mdishi asajili anasubiri kutambulishwa tu.
Wale ambao mmewatoa kwa mkopo.
Fupi issue imebakia ni ya kutambulisha.
Mfano Ali Salim hujazungumza popote.
Alisali mtali na taarifa tumetoa.
Sawa, wengine
Nani mwingine?
Ndio tuambie sasa kama wapo.
Kama kuna yoyote ambaye anatakiwa kutolewa taarifa yake kama anaingia ama anatoka, tutawajulisha. Kwa sasa sina taarifa mpya kuhusiana na eneo la usajili.
La usajili.
Yes, kama itakuwepo kabla ya kuamkia kwenye Simba Day tutawajulisha bana, kabla ya dirisha halijafungwa, nani katoka nani kaingia.
Mkwala ndo umekataa bilioni 2. Umeona kama hazifai kumuuza Mkwala.
Mukwala sina hakika na hiyo biashara, na mimi naiona tu kwenye mitandao ya kijamii. Kama imekataliwa inawezekana ni kwa sababu ya kiufundi, kwa sababu unapomuuza mchezaji kwenye dakika za mwisho ambaye umeshamuingiza kwenye program zako za timu, maanake unatakiwa uwe na replacement ya maana kwamba huyu akitoka muda huo huo namnunua huyu. Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa ni sababu ya kuzuia kuondoka kwa Mukwala. Lakini yote kwa yote sina taarifa rasmi kuhusiana na biashara ya Mukwala, kama ni kweli hiyo bilioni 2 ilipatikana, kama ni kweli hiyo timu ilifika, ama ni watu tu waliamua kutengeneza story kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sababu ya msingi ambayo unaweza kukataa kumwachia mchezaji wako kwa dakika za mwisho ni kwamba utakapomwachia replacement ni nani, ndio jambo la msingi.
Si mwalimu yupo, Soa yupo. Inaonekana kama ana nafasi kiasi hicho kuliko Mkwala.
Hawatoshi
Yule inaonekana kama Mkwala sio kama hao.
hapana. Formula ya Simba kama umeizingatia ni kuwa na washambuliaji watatu. Unakumbuka tulikuwa na Kagere, Boko na Mugabe.
Galo.
Msimu uliopita tulikuwa na Valentino Mashaka Mashaka, tulikuwa na Mukwala pamoja na Ateba.
Teba.
Kwa hiyo kama unaruhusu Mukwala kuondoka, maana yake ni kwamba tungebaki na Soa pamoja na Selemani Mwalimu pekee.
Mwalimu.
Kwani Valentino kaondoka?
Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti wake hapo. Ndio maana pengine, I'm not sure, ndio maana ukaona hiyo biashara ikawa ngumu.
Sawa sawa Shomari. Tuna
Zima sasa mtu mshangazi. Lazima nani? Lazima muandalie kitu strong.
Kwa hiyo kwani wanaodai vichwa ni mishanga?
Ni mishangazi.
Acha bana.
Lazima uwe sawa sawa.